Alright. Hi, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, jina lake Bwana litukuzwe, lihimidiwe milele. Our God is gracious. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Uko aje? Uko mzima? I hope ya kwamba Sunday yako inaendelea vyema kabisa. I'm here kuweza kukupatia neno la kukubariki, neno la kukutia moyo, neno la kufanya upate nguvu tena. Jonah in the Bible. For some time tumekuwa tukiangalia this character ambaye anaitwa Jonah kwa Biblia. Ya, na Jonah alipotumwa na Mwenyezi Mungu na akakataa. Si aliingia boat na boti kukaanza kuwa na msukosuko, na walipomtupa nje akamezwa na samaki. Ukisoma Jonah chapter 2 utaona vile ambavyo Jonah alimlilia Mwenyezi Mungu akiwa katika tumbo la samaki. Jesus. Huko ndani alikuwa anasikiaje? Lakini akiwa katika tumbo la samaki, Jonah akawa anamlilia Mwenyezi Mungu, akaomba huruma. Akasema, Mwenyezi Mungu, roho yangu ilipozimia. Oh, roho yangu ilipozimia. Roho yako inaweza zimia, nguvu yako inaweza zimia, furaha yako inaweza zimia. Yaani mambo yanaweza kuwa mengi, unaweza kuwa hata wewe ndio ulisababisha ukawa pale kwa sababu ya makosa yako, ama mambo tu ya dunia. Unajipata uko pale chini. Yona alijua kitu kuhusiana na Mungu. Alijua kwamba Mungu ni mwingi wa huruma. Na akiwa katika tumbo la samaki akalilia Mwenyezi Mungu. Imagine Mungu alimjibu. Sasa kama Mungu alijibu Yona akiwa ndani ya samaki, na wewe je? Unaweza kuwa uko katika mapito mbalimbali, lakini nimekuja kukutia moyo hivi, wewe ambaye unanitazama. Kuna Mungu ambaye hutuona wakati ambapo roho zetu zimezimia, wakati ambapo tuko pale chini, umepigika yako yote, hauna pa kuangalia, hata si nyuma, hata si mbele, hata si upande upande. Nimekuja kukuambia hivi, wakati ambapo uko chini vile, ita Mungu, ita Mungu, Mungu huitika. Na Mungu ni wa huruma sana. Yona alijua hicho kitu kimoja, ya kwamba Mungu wewe ni wa huruma. Kwa hivyo wacha tu nikiwa katika tumbo la huyu samaki niitishe huruma. Na Mungu alimhurumia na akatapikwa na yule samaki katika nchi ambayo ni kavu. So nimekuja kukutia moyo, hata kama ni wewe ambaye ulifanya makosa yamekufanya leo hii uwe pale chini, wacha kujiblame. Alright? Inuka, kung'uta mavumbi, muite Mungu. Muite Mungu. Wacha kusikiliza wanadamu watasema namna gani. Muite Mungu. Mungu ni wa huruma. May the Lord show you great mercy today in Jesus' name. Amen.